Uko nami MC wako Ande Makopa Komesho, ndo habari ya mjini. Na mada yetu ya leo ambayo tunaingia mtaani inasema, je, unaweza kumlea au kumsomesha mtoto wa mwenzio? Kwa wale wazazi ambao wanaletewa watoto na kwa wale wazazi ambao wanawakuta watoto wameenda kuwafata mama zao, lakini mama anasema na wanangu wawili, utawahudumia? Anaitikia ndio. Wakati unawahudumia, baba yuko hai, kazi anafanya, kipato anapata, ila ni jeuri tu kupeleka hela watoto wake. Kuna wengine hawaongei kabisa na wazazi wao, kisa anamwambia kama unanitaka mimi nihudumie watoto njoo nikurudie. Hatutaki mambo ya kupindapinda, na sisi wadau tuko kwa ajili ya kuwapa raha. Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa, habari yako nawe?
Mzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Yakubu Rajabu Mgaza.
Hamisi Yakubu Rajabu Mgaza. Hayo ni majina ya ulisi hayo?
Majina yangu halisi na lingine ya ulisi kabisa kutoka kwa babu mzaa baba.
Ya ulisi. Watu wanasemaga majina ya ulisi waga yana hekima zaidi. Kwako ipo?
Ni kweli kabisa.
Swali langu linasema, je, unaweza kumsomesha mtoto wa mume mwenzio?
Ya, naweza kumsomesha mtoto wa mume mwenzangu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwamba nimemuoa mke wangu kabla sijamuoa mke. Alikuwa mke wa mtu. Inategemea ule mume wa kwanza alikuwa kamuoa. Huenda ikawa kafariki ama wametalakiana, lakini kwa sababu za kisheria mpaka wametalakiana. Of course nimekuja nimemuoa mke na kuja Mwenyezi Mungu panapo majaliwa anianza kanijalia nikadhaa naye. Kwa watoto wanajua yule ni dada yao kupitia kwa mama yao. Kwa maana yule nikimpa msingi wa elimu naye atakuja atasaidia wadogo zake katika misingi ya kielimu pia. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa wa kumsaidia mtoto wa mke wa mume wa mke wangu niliyomkuta naye kutoka kwa mume wake mwingine. Kwa hivyo ni vitu vya kisheria.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Jamaludini.
Nani?
Jamaludini Hamisi.
Ah, huyu atakuja kuwa mtangazaji. So, unaona anaing'ang'ania mic. Watoto ni vipaji hawa, mnatakiwa mwazingatie wakiwa bado wachanga. Sasa kuna wazazi wengine bwana wafadhilaka wapundaka. Hata kama ukimsomesha mtoto wake lakini bado anatoa kashfa. Kwako imekaje?
Kwangu naweza nikasema kwamba tayari tukio kama hilo limeshatokea kwangu na lipo. Kwa sijajua kwa wenginewe. Kwa kwangu mimi sijakutana na kauli yote ya kashfa, na tayari na watoto wawili ambao nimemkuta nao mke wangu. Kwa ukiambatanisha na hao watatu, na maana na watoto watano. Hao wawili tayari nawasomesha na wako katika misingi mizuri ya kidini, kwa maana siwezi nikasema chochote kuhusiana na hao wengine.
Baba yao yupo.
Baba yao yupo hai
Ana kazi zake anafanya.
na shughuli zake anafanya.
Lakini wewe kila kitu unahudumia.
Kila kitu mimi nahudumia.
Yeye atoe hata huduma.
Atoe hata huduma, naweza nikasema pengine pia anatoa huduma. Kile kinachostahili kukipata wanakipata kwa wakati, na mimi natekeleza wajibu wangu ikiwa kwamba mama yao naishi nao na watoto ambao mimi wananiheshimu baba yao na wanafuata kile ninachokitaka mimi kupitia misingi ya kisheria ya dini. Yeah.
Sasa kuna utata mmoja, mpenzi mtazamaji, tunataka tuutoe hapa. Mara nyingi mzazi akienda kwa mwenzie, ikifikia ile hatua ana watoto na anataka kuwasiliana na mzazi mwenzie, yule mzazi aliyekuwepo naye mwingine mpya hataki masuala ya kuwasiliana na mzazi mwenzie, anataka yeye ndio ahudumie kila kitu. Wewe upande wako mkeo akiwa anawasiliana na mzazi mwenzie imekaje? Kwanza unaruhusu
Mimi naruhusu.
waongee ukiwepo au ukiwa haupo?
Naruhusu waongee nikiwepo hata nikiwa sipo naruhusu.
Wewe ina maana hakutakuwa na kitu kinaendelea.
Haya, ama kitu kinaendelea, sababu namwamini mke wangu. Namwamini vizuri, namwamini asilimia zote.
Wanawake wanasema kuna msemo wanasema walimwengu, wanawake sio wa kuamini sana. Wewe kwako hiyo imekaje?
Hiyo ni misemo tu ya kimaskani na mitaani, lakini katika taratibu za kuishi na mke, kama una imani yako, imani thabiti, unaamini kinachoamini, sababu of course baada ya maisha haya kuna maisha mengine tukifariki. Kwa hiyo kila mtu atabeba mzigo wake atakaoondoka nao. Kwa hiyo mimi naamini ninachokiamini, na yeye namwamini, na yeye pia aniamini mimi na kile ninachokiamini, sababu tayari sisi tunaishi katika taratibu. Kwa hiyo nikisema kwamba nisimwamini mke wangu, ina maana nakuwa namkosea heshima.
Sema kwa wazazi wenzio ambao wao wanalea watoto lakini yule mwanamke anaokaa naye hajamzalia hata mara moja, Na ishafika hata miaka 10, unawaambiaje?
Inategemea, ujue katika mazingira ya kuishi na mtoto wa mtu ambaye umemkuta naye mwanamke, inategemea huyu mwanamke ni wa sampuli gani. Unajua wanawake wako tofauti sana, lakini wanawake wote ni kitu kimoja. Utofauti wa wanawake na maana mwingine unamkuta yuko katika taratibu, mwingine unamkuta yupo katika taratibu ila unakuja kumjenga mpaka anakaa katika taratibu. Kwa hiyo huyu utokomkuta kwamba yuko katika taratibu pia ndio bahati yako wewe. Kama ukimkuta yupo katika taratibu, itabidi ndio mtengeneze akae katika ile njia na mifumo mizuri, sababu kuwa na kauli tofauti hizo katoka nazo huko, lakini ndo kama imepangiwa wewe mke wako, inabidi ukubaliane na chochote kitachotokea mbele yake. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba washikamane na kumjenga mke akae katika njia na kile ulichomkuta nacho, na maana wanasema wenyewe kupenda boga, boga penda na ua lake. Kwa hiyo ni vizuri na ni vyema, sababu hata hawa unawasaidia, sababu wewe hujui mbeleni watoto wako watakuja atawasaidia nani. Kwa hiyo unavyosaidia ndio unatengeneza msingi mzuri kwa upande wako wewe, na maana hata watoto wako watakuja watasaidiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo ni jambo la busara, ni jambo jema kumsaidia mwanamke ambaye umemkuta na mtoto ambaye si wewe ulimzaa, lakini ndio wako, sababu binadamu sisi sote ni ndugu.
Na hizi Chachandu bado zinaendelea. Ngoja kwanza niliweke udugu wangu, niliweke boebo langu hapa nipate pa kuegemea. Uswahili wetu ili upate kuendelea. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zaina Yakubu Mgaza.
Binti Mgaza.
Ndio.
Kwenye ubora wako maarufu huku kama nani?
Kama kawaida. Zaina Chaula.
Zaina Chaula. Kwa nini Chaula?
Chaula ndio babangu alikuwa almaarufu.
Mila Lali. Panachezea binti Chaula naye hapa na natamba naye. Sasa lile jambo letu tulipata kumsikia ule wa kiume, wa kike naye anataka tupe maoni ya kutosha, ufafanuzi ulionyooka, umetaradadi. Unaweza ukamlea mtoto wa mwanamke mwenzio?
Inategemea
Kama
kama yani mimi na mama yake tumeishije.
mwanaume katoka na mtoto kule, kaachana naye, mwanae kamchukua, kakuoa wewe mwanaume na mtoto wake anaye, unatakiwa umlee. Akiwa kuna wengine wapo wanapokea watoto miaka 4, wengine miaka 6 mpaka kumkuza wewe. Kwako wewe imekaaje?
Mimi naweza nikamlea kama ulivyosema, kama mama yake ameachana naye amemleta kwangu, nitampokea, nitamlea.
Kwa roho moja.
Kiroho safi yani.
Wafadhilaka wanasema wapundaka. Mtoto unamlea lakini kiburi. Kwako ukiwa kama mzazi wa kike unamlea kwenye mazingira gani?
Namlea kwenye maadili mema, namkataza mabaya, namfundisha aliyokuwa mema.
Tunaona wazazi wengi watoto wa kambo ndo wanapata hapo hapo pa kuwapigia, pa kuwasema, pa kuwasimanga. Mama wa kambo unawaambiaje wanaopiga watoto?
Ndo nawaasa wa mama wenzangu. Yaani kama wana tabia hizo inabidi waziache, waishi na watoto vizuri, kwa sababu hujui kesho yako. Unaweza ukamzaa mtoto wako mwenyewe uliomzaa na asije akakulea, lakini ukamlea mtoto wa kambo vizuri na akakulea akaishi na wewe vizuri kama mama yake mzazi. Kwa hiyo nawaasa wa mama wa kambo wenzangu walee watoto vizuri, wasiwapige wala wasiwachome moto na wala wasiwanyanyase. Hawajui kesho ya wale watoto. Na waasa wa mama wenzangu, nasema hivi, mtoto wa kufikia kama mtoto wako inabidi umlee vizuri, ukae naye vizuri, hujui kesho ya yule mtoto. Kesho na kesho kutwa anaweza akaja akakusaidia wewe mwenyewe ukaja ukashangaa. Mtoto wako mwenyewe unaweza ukamzaa na asikusaidie, lakini mtoto wa kufikia unaweza ukamlea vizuri kwa maadili yanayotakikana na akaja akakulea mpaka watu wakajiuliza, yule kweli mtoto wake wa kufikia? Ni kweli, kumbe mtoto wake wa kufikia, kutokana na anakumbuka fadhila na jinsi ulivyomlea akiwa na babake. Ulikuwa umtengi wala umchomi moto na pasi wala maji ya moto wala umnyimi chakula. Yaani nawaasa sana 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 tuwe na mioyo ya huruma wa kina mama kama tulivyokuwa na mioyo ya siku zote.
Kupata maoni yake naye mawili matatu, wenyewe wanakuambia nimetoka kwa binti Mgaza hapa Chaula. Zainabu, si ndio?
Zaina
Zaina, sio Zainabu. Una watoto wangapi?
na watoto watatu,
Wa kiume wote au wa kike?
wa kike wawili, wa kiume mmoja ambaye ni mdogo.
Mashallah, wa kike wameolewa?
Mmoja kaolewa, mwingine anaishi na baba watoto wake, mwingine anasoma, mdogo wa kiume.
Sasa wewe mwingine si unipe mie Zaina. Mtazamaji, ngoja tu mimi nishushe liebwebo langu alafu niende zangu kwa mama. Mama Joni, mimi ndo naanza safari ya kuja kwako huko.
Yaani anakwambia ulipo nipo bwana. Mimi ndo nakuja kwako. Uzuri mashallah, Mwenyezi Mungu amekubariki. Unajua kumiliki duka sio mchezo. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, sema amina.
Amina.
Mama Joni, jina maarufu ni Mama Joni. Jina kamili nani?
Naitwa Stella John Maliwa.
Stella Joni binti wa Maliwa, si ndio? Wachaga. Na si unazijua shughuli za Kichaga, tukikutana kule ukumbini tunafanya hivi. Tunafanya hivi. Hawanaga mbambamba, imenyoka. Mama Joni bwana, swali langu linasema unaweza ukamlea mtoto wa mwenzio?
Kwa sababu hata mimi mwenyewe niliolewa nikakuta mume wangu ana mtoto wa kufikia. Na nilikaa naye mpaka amekuwa mbinti mkubwa na ameolewa, namshukuru Mungu ananiheshimu na mimi namheshimu. Kwa hiyo mimi nawasa mama wenzangu nao wakae na watoto wa kufikia, wawalee malezi yaliyo bora na baadaye watakuja kuwasaidia.